Asubuhi ya leo ya Ijumaa, nina furaha moyoni mwangu kwa kuwa bado tuko mlimani na hatutashuka. Nilikuwa namweleza Elda Nyando, hiki ambacho mmekianzisha Magomeni hakitashuka isipokuwa kitagrow. Ndio maana nikawaambia jiandaeni, magari yatapaki hapa. Yaani itakuwa ni zaidi hata ya ibada ya Jumamosi. Watu wana mizigo jamani, ndugu zangu, wanataka mahali pa kubarikiwa na kutua mizigo yao. Kanisa la Magomeni Mungu ameliinua juu na litabaki kuwa juu. Wiki tumekuwa tuko mlimani, mahali ambapo Yesu alipanda na wanafunzi wake dakika zake za mwisho. Unajua baada ya pale Yesu hakushuka tena, sijui mnafikiri, sijui kama mnakumbuka hicho kitu. Baada ya pale, from there alipanda juu zaidi. Na sisi from here Magomeni juu zaidi, hatushuki tena. Dhamiria personally kwamba hii ndio itakayokuwa lifestyle yangu. Jua liwake, mvua inyeshe, downs and ups, this is my lifestyle. Sitarudi nyuma tena. Zemadu kutoka Chanika, sitarudi nyuma. Kina Mkundi, sitarudi nyuma tena. This is my lifestyle. Yani chukua ya kwamba usije kwa mvuto wa watu. Yani kwamba hii mimi sijui habari ya mtu mwingine. Aje asije, my presentation kwa Bwana, sadaka yangu kwa Bwana ina nguvu kuliko sadaka ya watu mamia. Amua iwe ni lifestyle yako kubaki juu. Baada ya pale Yesu hakurudi tena bondeni. Baada ya pale Yesu wakiwa wame concentrate, Biblia inasema gaze. Yani gaze ni kama mtu mshangao, lakini yani anashangaa, hapeleki macho kulia ama kushoto. Kwa hiyo wakiwa wana gaze, wakiwa wanatazama sasa, sio chini, wanatazama Yesu anapanda, Yesu anainuka mpaka akapotea, akapotea kabisa juu. Na tutapanda, tutapanda, tutapanda. Haleluya. Tutapanda viwango, viwango vya kiuchumi, viwango vya kikazi, viwango vya furaha yetu, viwango vya amani yetu. Tunapanda na tutapanda na hatushuki tena. Hili naliwe kusudio lako asubuhi ya leo. So Yesu alikuwa anatengeneza foundation, alikuwa anatengeneza msingi wa kanisa. Kanisa alikuwa ana plant church, alikuwa analipanda kanisa. Alikuwa analipanda kanisa. Na location ya kulipanda kanisa ilikuwa sio kwenye jengo, ilikuwa ni juu ya mlima. Ndipo alipolipanda kanisa na ndipo alipoliacha kanisa, juu ya mlima. Na kuna kitu fulani Yesu alikizungumza wakati alipokutana na Petro. Petro alipojibu swali Lililoulizwa na Yesu, watu wananisema nini? Wananitathmini mimi ni nani? Petro alivyojibu sahihi ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu Masihi uliyeshuka kutoka juu, uliyeshuka kutoka juu, mwana wa Mungu, akamwambia okay, hutaitwa Simon, utaitwa Petro. Na from this, kwa hili neno Petro, ndipo nitakapoweka msingi wa kanisa. It's not a personal, hatuzungumzi habari ya mtu, tunazungumzia habari ya symbol. Tunazungumzia habari ya neno alilolizungumza Yesu. Hakuwa anamwambia Petro kwamba kupitia kwako. Alikuwa anazungumzia habari ya rock. Anazungumzia habari ya jiwe. Imani yako inapojengwa juu ya jiwe, hata upepo uvume, hata mawimbi yawepo, lakini hata moto uwepo, jiwe halitaharibika value yake. Ukisoma kitabu cha Daniel alipokuwa akimtafsiria mfalme njozi aliyoiota, alitafsiri vitu vingi sana ambavyo in fact havikuwa issue. Ile tafsiri ya mtu aliyemuona picha ya mtu haikuwa issue, lakini alimwambia natazama e mfalme ukaona. Natazama, tazama, uliconcentrate. Ni kitu ambacho unajua kuna tofauti ya kuona na kutazama. Kuona kuconcentrate, lakini kutazama una concentrate. Kwa hiyo, natazama ukaona jiwe likatoka mlimani pasipo kazi ya mikono. Mlimani, kumbuka tunazungumza habari ya mlimani. Jiwe likatoka mlimani pasina kazi ya mkono wa mtu. Hili jiwe likaponda sanamu, na Biblia inasema likasagasaga, halikuacha hata kipande. Sanamu ya dhahabu, fedha zote ikapondwa, shaba ikapondwa yote, vyote vikawa vumbi. Na lilikuwa vumbi, lilicrash kiasi ambacho ni vumbi zaidi ya unga wa ngano. Ni vumbi ambalo upepo ukachukua ukateketeza na kuondoa, na sehemu yao haikuonekana tena. Alafu lile jiwe, the rock, lile jiwe lililotoka mlimani likawa mlima mkubwa. Kumbuka nazungumzia mlima tena, likawa mlima mkubwa likajaza dunia. So Yesu anawarudisha wanafunzi kwenye the same symbol, power, kwenye sehemu ya nguvu yenye uwezo wa kuvunja kila system. Maana ile sanamu ni system, kila system ya kibinadamu. Sikiliza nikuambie, ziko system zilizotengenezwa ili usitoboe. Ziko system za dhahabu, vifungo vya dhahabu. Ziko system za chuma, vifungo vya chuma. Ziko system za shaba, vifungo vya shaba. Ziko system za fedha, fedha imekufunga system. Lakini system zote hizi kiboko yake ni Rock of Ages. Sasa cha ajabu ni kwamba kwa akili ya kibinadamu chuma ndicho kinachoponda jiwe, kwa akili ya nature. Lakini always God goes against nature. Ndio maana akawaambia, Fungu la 7 akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati na majira ambayo Baba ameweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu, power, mtapokea uwezo, uwezo ambao chuma hakiwezi kuresist, uwezo ambao dhahabu haiwezi kuresist, uwezo ambao fedha haiwezi kusimama mbele yako, uwezo ambao chuma na udongo haviwezi kuchukua nafasi ya sehemu yako kumiliki. Mtapokea nguvu. Yesu akawaambia, ninajua mna kiu ya nguvu, ninaelewa mnachokitamani ili mfunguliwe muwe huru kutoka katika mamlaka ya Kirumi. Ninaliweka kanisa langu juu ya msingi, mlimani kwenye mwamba wa kale ambao hauwezi kubomolewa. Yesu akasema, akatoa mfano, akasema, mwerevu alijenga mwambani, mvua ikanyesha na mvua na nyumba ikasimama. Mjinga alijenga mchangani, mvua ikanyesha na nyumba ikaanguka. Wewe ni nyumba ya Mungu, na Mungu anataka ujenge katika mwamba wa mlimani, mahali ambapo hakuna system yoyote duniani itakayokuzuia kugrow, itakayokuzuia kuexcel, itakayokuzuia kuendelea. Tumepewa mamlaka asubuhi ya leo, mamlaka ya kuvunja, ya kubomoa, ya kuteketeza na ya kusagasaga kila kinachojiinua dhidi ya elimu ya Kristo. Tumepewa mamlaka. Na asubuhi ya leo Mungu anaachilia jiwe hile. Asubuhi ya leo Mungu anaachilia baraka mlimani asubuhi ya leo. Nanyi mtapokea nguvu. Kama tunasoma ile fungu la mwisho leo. Lakini mtapokea nguvu akisha kuja, kisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yahudi, Samaria, hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama wakigezi, akainuliwa. Maneno ya mwisho kabisa aliyaachia mlimani na aliwaachia jiwe. Maneno ya mwisho. Sasa anaposema mtapokea nguvu, ukisoma Biblia ya Kiingereza anasema alichokuwa anakizungumzia ni dunamis, dynamite, power of generating power, yani source ya kugenerate power, dynamite. Zamani wakati tulipokuwa magari hayajakuja duniani hapa kwetu Tanzania, tulikuwa tunaendesha baskeli, alafu zile baskeli zilikuwa zinawekewa, nafikiri mpaka siku hizi zinawekewa kinaitwa dynamo, wale wanaokumbuka dynamo. Kwa kadri unavyo accelerate, unavyokwenda speed ndipo mwanga unavyozidi. Kale ka dynamo kazi yake ni kugenerate light, kutengeneza umeme. Na Mungu aliona hitaji la kanisa. Mungu aliona ili aangushe mataifa na mataifa mpaka dunia itetemeke, lazima awaachilie nguvu itakayosababisha kila mfalme atakayesikia habari za mambo hayo hatalazimishwa kuabudu. Yeye mwenyewe atakaposikia tu ata bow down kwa ushuhuda. Yaani issue ni ushuhuda. Maana Yesu anasema mtakuwa mashahidi. Sikiliza sasa, Mashahidi kwa kawaida, shahidi sio mtu anayeelezewa. You have to be very careful katika hili. Shahidi sio mtu anayesikiliza masimulizi. Hapana, hapana. Sio anayesikiliza simulizi. Shahidi ni mtu ambaye anaona kwa macho. Nasikiliza, sio anayeona kwa mbali. Context ya hapa anayozungumza Yesu ni ushuhuda unaotoka ndani yako, unaoumiliki wewe, sio wa kuelezewa na mtu. Kwamba habari za Danieli sawa, habari za Musa sawa, habari za Elia sawa, okay. Lakini je, wewe ni shahidi? Elia alikuwa shahidi juu ya nguvu za Mungu. Joseph alikuwa shahidi juu ya nguvu za Mungu. Wakina Abrahamu walikuwa mashahidi wa nguvu za Mungu. Mungu anataka wewe ndio uwe shahidi. Wale ni reference, tuna refer tu habari zao. Asubuhi ya leo nataka Bwana aachilie nguvu ndani yako ili uwe shahidi, ili wewe ndiye useme ya kwamba jamani, mimi nimemuona. Mulisikia habari zake kwenye maandiko yameandikwa, mulisikia habari zake jinsi alivyowaokoa wakina Danieli kwenye tundu la simba na wakina Shadrach, Meshach, Abednego ndani ya tanuru la moto. Mlisikia habari hizo, lakini niwaambie, mimi amenitendea mwenyewe. Mtakuwa mashahidi. Jamani, mashahidi sio kuchangia lesoni. Mashahidi sio simulizi na historia. Shahidi ni mtu anayeishi life. Hicho ndicho Yesu alichokuwa amekifanya, na aliliacha kanisa na ushuhuda juu ya mlima. Halafu mwisho akawaambia, mtakuwa mashahidi kuanzia Jerusalem. Kwa ushahidi wako, nguvu ya Mungu ina influence, na influence yake huwa haibaki kwenye kanisa la Jerusalem. Yaani huwezi, kwa maneno mengine huwezi kuiaccommodate, huwa inapasua, yani hata kama upendi. Kwa sababu iko hivi, walipojazwa na Roho, wao wanazungumza kwa lugha yao, lakini Roho anatafsiri kwa lugha za watu. Kwa hiyo hata kama upendi, kila mmoja akasikia kwa sauti yake. Kwa hiyo inavunja nguvu ya Mungu, inavunja matabaka, inavunja kujisikia, inavunja ubinafsi. Wao hawakulielewa hili. Kwa hiyo Roho wa Mungu aliposhuka hawakuweza kubaki Jerusalem. Mungu aliitafsiri Injili mpaka mataifa yote. Kwa hiyo ilianza Yerusalem, yes, lakini ikapenya ikaenda kwenye tamaduni za Kiyahudi. Tunazungumzia habari ya tamaduni hapa, traditions. Ikaenda kwa tamaduni za Wayahudi. Nasema itafungua milango. Utakuwa mashahidi Jerusalem, Uyahudi. Kuna tamaduni za Yerusalem, kuna tamaduni ya Wayahudi. Inavunja mipaka, inakwenda tamaduni za Wasamaria. Inavunja mipaka, inakwenda mpaka tamaduni za global. Hii ndio njozi ya Yesu na ndio njozi ya Bwana asubuhi ya leo. Bwana anataka utoke na global view. Akili yako ijazwe mambo makubwa ya dunia. Ngoja nikupe fungu la haraka hapa. Zaburi 2, Zaburi sura ya pili. Nataka kukuachia kitu hapa cha zawadi. Sura ya pili fungu la 8. Anasema hivi: uniombe, fungu la 8, nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa milki. Uniombe. Uniombe nitakupa mataifa, nations, kuwa urithi na miisho ya dunia yote kuwa milki yako, kuwa your possession.
Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana anaachilia ndani yako nguvu, uweza, mamlaka yenye nguvu ya kuponda kila kifungo ili usifikie malengo ya kimataifa. Leo Bwana akubariki uwe na malengo ya kimataifa. Leo Bwana akubariki uwe na njozi za kukamata dunia yote. Leo uwe na njozi zaidi ya mipaka ulio nayo leo. Leo uwe na njozi ya kuwa na afya ya kudumu. Uwe na njozi ya kuwa na furaha extended inayoendelea. Uwe na njozi ya kuwa na biashara isiyoishia Magomeni, biashara isiyoishia Kariakoo, biashara isiyoishia Mwanza. Uwe na njozi ya kuvuka mipaka ya dunia yote. Uwe na njozi. Kama ni msomi, soma mpaka uambiwe hakuna kibao tena cha kusoma. Uwe na njozi ya maisha. Kuwa na njozi ya maisha. Usiridhike na kajumba kadogo kamoja uliko nako. Uwe na njozi ya kumiliki. Unajua unapokuwa na njozi, in fact unaruhusu kuendelea kuishi. Ukifikia mahali ukiona kwamba umesharidhika, ndio ujiandae kufa. Maana you don't grow. You won't grow. Yaani ukisema kwamba mimi nimeshakamilika, nimekamilisha kila kitu nacho na gari na nyumba, ndio unaanza kufa. Uwe na njozi ya maendeleo. Mama Kikula, uwe na njozi. Na lazima Mama Kikula uwe na nyumba tatu. Jamani, tusimame. Wakati watumishi wa Bwana makuhani wanapokuja hapa mbele, watakuwa wameshika mabox mawili, moja ni la sadaka na lingine ni la maombi. Kwa hiyo ninawaruhusu watu wote wenye maombi yao walioyaandika wayawakilishe katika chetezo cha maombi leo. Wakati huo huo, wazee wote wa kanisa ambao wako miongoni mwetu hapa watakuwa wako hapa mbele, makuhani. Alafu waumini wote sasa na wote ambao tuko pamoja katika ibada ya leo, sasa mje mbele. Chukua mkoba wako, njoni mbele. Chukua mkoba, usiwache. Njoni mbele sasa kwa maombi. Mungu awabariki sana. Ninaiona Magomeni ya kesho. Yes.
Nikae karibu pale pana chemchemi ya kuponya dhambi.
Tuko juu ya mlima na hatutashuka. Hapa ndipo majibu yote ya hatma ya maisha yetu yalipo. Hapa ndipo nguvu na uweza vinaachiliwa. Baba, cha kwanza, hawa watu waliokuja hapa specific ambao wamekusanyika hapa na wale ambao wanatufuatilia, kwa kuwa wametoa sadaka yao leo, sadaka ya kuacha usingizi, wakaja saa ya maombi. Wewe ulimwambia Petro, umeshindwa kukesha pamoja nami hata saa moja. Sasa hawa wamekuja. Wengine wametumia 2 hours kutoka Kongowe, ni 2 hours mpaka hapa, zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo ina maana mtu alivyotoka nyumbani ile tayari unahesabu ni hatua za kukesha, hatua za maombi, hatua za sadaka. Baba walipe. Baba walipe. Walipe wote wanaotufuatilia live na watakaoendelea kutufuatilia viewers. Walipe wote hawa walioko hapa live, walipe Baba. Mimi nadai walipwe. Maana sikiliza, Petro aliuliza, tumeacha vyote, tumeacha vitanda, tumeacha nyumba, tumeacha mashuka, tukakufuata. Bwana, utatulipa nini? Yesu kasema kila aliyeacha atalipwa mara 100 hapa chini. Sasa si ulisema? Tunadai. Tunadai malipo Baba kwa kuacha vitanda, tunadai malipo kwa kuacha nyumba, tunadai malipo kwa kuacha kaya zetu maili nyingi karibu mpaka 100. Bwana, tunadai malipo leo, leo, leo. Leo ni siku ya 6. Leo ni siku ya kuokota maradufu, maana ni maradufu. Kwa hiyo leo Baba utulipe maradufu ili tuwe na kwanza pesa za kutosha za kutunza Sabato, alafu na mahela ya sherehe. Achilia baraka Baba leo. Maradufu. Leo tunahitaji tu baraka. Utulipe leo. Utulipe leo Baba. Utulipe, utufurahishe leo Baba katika jina la Yesu. Alafu pia kuna watu wamedhulumiwa afya zao, walipwe, warudishiwe afya, walipwe maradufu. Kuna watu wamedhulumiwa furaha yao, Baba walipwe, walipwe maradufu. Kuna watu wametoka nyumbani kwa sababu hawana raha, wamekuja hapa ili walipwe, walipe Baba maradufu furaha yao. Kuna watu wametoka huko wana mizigo, biashara zao haziendi vizuri, hao nao Baba walipwe leo leo live, wala sio kesho. Leo leo live walipwe. Kama wanadai fedha zao walipwe leo leo, cheki iandikwe leo na wapewe hela zao ziingie kwenye akaunti. Asante Baba kwa uwepo wako, asante kwa baraka. Sun rays of blessings. Magomeni imeachia baraka kwa dunia yote leo. Basi mbariki mchungaji wetu ambaye ameliongoza kanisa hili na kulitunza kanisa hili na kuachilia vipawa hivi ili Mungu vidhihirike, viguse dunia yote. Pastor Charles Masunya. Baba mbariki, Baba muinue, Baba muheshimishe mtumishi wako. Alafu anavyolihudumia Bwana naye ahudumiwe, ahudumiwe na mataifa, hata wanaotusikiliza kutoka mbali. Mbarikini mchungaji aliyesimamia ili likaanza. Mbarikini, muinueni, muheshimisheni, aheshimiwe kwa utukufu, asipate shida hapo njiani, mara gari imekata mafuta. Jazeni mafuta. Mungu acha abarikiwe mtumishi wako. Bariki wazee wa kanisa walio support na wanaolisimamia. Wainue wazee wa kanisa Magomeni, watukuze na kuwaheshimisha wazee wa kanisa Magomeni. Baba, kazini kwao wasipungukiwe chochote, kwenye biashara zao wasipungukiwe chochote. Wabariki wazee wa kanisa kwa kuisimamia kazi yako. Lakini pia wabariki waumini wote wa Magomeni, kwaya na vikundi vyote. Asante Mungu asubuhi ya leo. Sasa tunapotoka tutembee pamoja na wewe. Tuko mlimani, Tuko kwenye mwamba, tuko na jiwe. Nani atakayetuweza tena? Maana tuna jiwe. Katika jina la Yesu, amen.